Karibu tena Samdigital Designer. Hujambo ndugu mpenzi mtazamaji wa Samdigital Designer, karibu tena ndani ya kipindi chetu cha Profitability Motivation Class. Ana leo nimekuja kuirenew au kuirudia topic yetu au kuiboresha zaidi topic yetu ya mahitaji muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Mwanzoni topic ile nimekuja kuichunguza, nikaangalia, nikaona kuna baadhi ya vipande ambavyo sikuviweka, na vipande hivyo vingekuwepo vingewasaidia nyinyi zaidi, au vingewasaidia nyinyi katika uboreshaji wenu wa ufugaji, mkipata kufuga kwa ubora zaidi. Kuna vitu ambavyo nadhani havikuwepo, hivi vitu ndio nataka niwaongezee, na ndio lengo langu kubwa kurudia topic hii. Najua ni hasara kubwa napata, lakini ili nyie mpate kitu bora lazima niandae kitu bora zaidi ili kusudi nyie muweze kukipata kitu hicho kwa ubora. Hivyo mimi nakusii, kwa sababu vitu vyetu ni bora zaidi, bonyeza neno subscribe, kitufe chekundu kiko pembeni ya video yako hapo, kibonyeze hicho, ndipo utakuwa kwanza kupata vitu bora zaidi ndani ya Samdigital Designer. Okay, ni ndani ya Profitability Motivation Class, na leo niliwaambia na renew topic yetu au naboresha topic yetu ikae vizuri zaidi, ambao topic hiyo ni ya kwanza kabisa katika mafunzo yetu haya ya ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Na topic hiyo ilikuwa inasema mahitaji muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Ujue ni bora kuboresha kipindi kuliko kufanya ili mradi na kuwachanganya watazamaji wangu. Tunakwenda kuanza. Katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama, yapo mahitaji muhimu ambayo ni lazima kuyazingatia. Mahitaji hayo ni kama yafuatavyo. Hitaji la kwanza ni ardhi. Ardhi ni rasilimali ya msingi katika kuanzisha ufugaji wa ng'ombe wa nyama, kwa kuwa malisho na maji ambavyo ni vya msingi katika uzalishaji wa ng'ombe wa nyama hupatikana kwenye ardhi. Tanzania ni miongoni mwa nchi zilizobahatika kuwa na ardhi nzuri na ya kutosha. Jumla ya eka milioni 60 hapa nchini Tanzania zinaweza kutumiwa kwa ufugaji wa mifugo. Hata hivyo, asilimia 40 tu ambavyo ni sawa na hekta milioni 24 ndizo zinazotumika kwa shughuli hiyo. Eneo lililobakia hatumiliki kutokana na sababu mbalimbali, hususani kuwepo kwa mbungo. Okay, ndugu mpenzi mtazamaji, kuna vitu ambavyo nataka tuviangalie kwenye upande wa ardhi. Ili uwe na ardhi, kuna mambo mawili ambayo unatakiwa uyaangalie ambayo yenyewe yatakusaidia binafsi. Jambo la kwanza, ili uwe na ardhi nzuri na uweze kufuga ng'ombe wako wa nyama vizuri, ni lazima uwe na ardhi inayofaa kufuga ng'ombe wa nyama. Ardhi inayofaa kufuga ng'ombe wa nyama ni ile ardhi yenye uwezo ya kustawisha mazao ya kutosha na sio vichaka vikubwa. Jambo la pili la kuangalia ni sheria za ardhi. Kuna sheria mbalimbali za ardhi za mwaka 1999 ambazo ni sheria za ardhi namba 4 ya mwaka 1999 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 1999. Chini ya sheria ya ardhi namba 4, ardhi imegawanyika katika makundi matatu, nayo ni ardhi ya kijiji na ardhi ya hifadhi, lakini pia ardhi ya jumla. Basi twende tukaangalie aina hizo za ardhi.
Twende tukaangalie ardhi ya kwanza, ardhi ya kijiji. Ardhi ya kijiji hii ni ardhi iliyo ndani ya mipaka ya kijiji ambayo imesajiliwa kufuatana na sheria zilizowekwa. Yaani ardhi ya kijiji ni ile ardhi ambayo imesajiliwa na hiyo inazingatia mipaka na sheria zilizowekwa na kijiji. Ardhi nyingine ni ardhi ya hifadhi. Haya ni maeneo ya misitu, mbuga za wanyama na hifadhi za maji, kwa mfano bahari, maziwa na mito. Haya ni yale maeneo ambayo ni hifadhi ya taifa, mfano wa maji ya bahari, ya mito, ya maziwa na mbuga za wanyama. Ardhi nyingine ni ardhi ya jumla. Ardhi ya jumla hii ni ardhi ambayo sio ya kijiji wala sio ardhi ya hifadhi. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye ardhi kuna vitu ambavyo tunavipata huko kutoka kwenye ardhi. Kitu cha kwanza ambacho tunakipata kutoka kwenye ardhi ni maji. Maji ni rasilimali muhimu ya kuendesha shughuli za uzalishaji wa ng'ombe wa nyama. Ukosefu wa maji ya kutosha kwa ajili ya mifugo husababisha uzalishaji duni wa ng'ombe wa nyama au wa mifugo kwa ujumla. Maji yanaweza kutokana na vyanzo mbalimbali kama mito, mvua, chemichemi na yale maji ya chini ya ardhi ambayo yanaweza kupatikana kwa kuchimbwa visima vifupi. Aidha, kutokana na mvua kwa matumizi ya mifugo yanaweza kuwa yanavunwa na kuhifadhiwa kwenye malambo na mabwawa. Ikiwa maji yatachukuliwa kutoka kwenye chemichemi, mito, mabwawa au maziwa, itabidi kupata kibali cha kufanya hivyo kutokana na idara ya maji kwenye wizara husika. Yaani wakati huu unachimba visima, unatafuta vyanzo mbalimbali vya maji, kwa mfano kwenye mabwawa, kwenye malambo, unaandaa vitu kama hivyo, lazima kupata kibali kwenye wizara husika. Mfugaji anapaswa afanye maamuzi kuhusu njia ipi ya kupata maji kwa kuzingatia gharama au hifadhi ya mazingira. Ili kuhifadhi vyanzo vya maji hasa kwenye mito, chemichemi, mifugo isiruhusiwe kunywa maji ya kwenye vyanzo na miti ipandwe kando ya vyanzo ili kuzuia maji yasikauke na hifadhi ya udongo isiweze kupotea au kuweza kuhifadhi udongo vizuri. Lazima upande miti pembezoni mwa mito na hifadhi sehemu ya chemichemi, lazima kupanda miti kusudi maji yasikauke na pia udongo usiweze kumomonyoka. Kitu kingine ambacho tutakipata tukiwa na ardhi ni malisho. Malisho, wengi wetu tunajua kwamba malisho ni kama majani mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye ardhi kutokana na kilimo au uoto wa asili. Majani au nyasi na mikundekunde ndicho chakula kikuu cha ng'ombe wa nyama. Malisho haya yanapatikana kwenye mbuga za malisho. Malisho bora na ya kutosha ni mojawapo ya nguzo muhimu katika kufanikisha uzalishaji wa mifugo bora na yenye faida. Ng'ombe akipata malisho bora atakuwa kwa haraka hata kufikia uzito kuchinjwa katika kipindi cha muda mfupi. Mnyama akikua kwa muda mfupi na kufikia uzito wa kuchinjwa, faida huwa kubwa kwa sababu gharama za uzalishaji hupungua. Ili kuwa na matumizi endelevu ya malisho, mfugaji anashauriwa kufuga mifugo yake katika utaratibu wa mzunguko wa kuhakikisha kuwa mashina na nyasi au majani yanabaki kwa ajili ya kuchipua baadaye pale mfugaji anapokuwa anapofyeka majani au anapokata majani kwa ajili ya kulisha mifugo yake, anatakiwa azingatie asikate yote, mengine yabaki kusudi apate malisho ya baadaye ya ng'ombe wake au mfugo wake. Hitaji lingine la muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama ni mtaji. Mtaji ni gharama zinazoanzishwa na kuendeleza ufugaji wa ng'ombe wa nyama. Baadhi ya gharama hizo ni ununuzi wa mifugo, kuweka miundombinu bora. Mahitaji yanaweza kupatikana katika taasisi za fedha kwa njia ya mikopo. Ufugaji binafsi, kuuza sehemu ya mifugo, na wafugaji huanzisha vikundi vya kuchangiana fedha kwa ajili ya kukua katika ufugaji wao. Ukiwa na mtaji, kuna mambo ambayo unatakiwa uzingatie kusudi mtaji wako usije ukapotea bure. Kwanza, uchague ng'ombe bora wa nyama. Uzalishaji wenye tija kwa ng'ombe wa nyama hutokana na ng'ombe mwenye ukoo safi bora. Ndama dume hutokana na ng'ombe mwenye maziwa ya kunenepesha, anaweza kuchinjwa kwa ajili ya nyama. Ukiwa na mtaji kuna vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Cha kwanza ni ng'ombe bora wa nyama. Uzalishaji wenye tija kwa ng'ombe bora wa nyama kutokana na ukoo safi bora. Ndama dume wanaotokana na ng'ombe wenye maziwa ya kunenepeshwa. Ng'ombe hao ndama hao wakinyonyeshwa na kunenepeshwa wanaweza kuchinjwa kwa ajili ya nyama. Jambo la pili ambalo ukiwa na mtaji utakuwa uliangalie ni miundombinu bora. Miundombinu ni muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama na wenye tija zaidi. Mfano wa miundombinu hiyo ni kama ifuatavyo. Mfano wa kwanza ni boma. Boma ni sehemu iliyotengwa kwa ajili ya kuweka ng'ombe kwa sababu maalum. Huweza kutumika kama sehemu ya kulala ng'ombe wakati wa usiku au kutenga ng'ombe wagonjwa na wanaokaribia kuzaa, ndio kazi ya boma. Lakini pia boma linatakiwa liwe na hali ya ukavu ili mifugo isipate magonjwa kutokana na unyevunyevu na ubaridi. Uzio ulio imara ambao utazingira zizi hilo au boma hilo la ng'ombe, na hiyo inazuia kuzagaazagaa kwa ng'ombe pamoja na kuingiliwa na wanyama wakali. Inawezekana kujengwa kwa miti na matawi ya miti yenye miiba au vyote kwa ujumla, yenye miba au isiyo na miba. Uzio uwe na kina cha mita 3 hadi mita 4 ili ng'ombe wasiweze kuruka nje na wanyama wakali wasiweze kuruka ndani na kuweza kuzuru ng'ombe hao. Mfano wa pili ni banda la ndama. Katika ufugaji wa asili, maziwa ni mojawapo ya zao muhimu, hivyo ndama wanahitaji kutengwa na mama zao baada ya kunyonya. Kutokana na umuhimu huo, mfugaji anashauriwa awe na banda kwa ajili ya kulaza ndama usiku. Banda liwe imara na lenye uwezo wa kufanyiwa usafi kwa urahisi ili liwe na mzunguko mzuri wa hewa. Mfano mwingine ni josho. Josho ni sehemu ya kuogeshea ng'ombe ili kuwakinga dhidi ya magonjwa yanayosababishwa na wadudu. Mfano wadudu wao ni kama kupe, mbung'o, viroboto. Ziko aina mbili za majosho. Aina ya kwanza ya josho ni josho la kutumbukia na aina nyingine ya josho ni josho la kunyunyiza. Josho la kutumbukia linapendeza zaidi kuliko lile la kunyunyiza. Huhitaji masharti ya kusukuma dawa kwa ajili ya kuwapulizia mwilini wanyama hao. Kwa vile gharama za kujenga josho hilo ni kubwa, mfugaji anashauriwa ajenge josho kwa ushirikiano. Ninaposema kwa ushirikiano, namaanisha kwamba kuna mikopo ambayo itatolewa, atashirikiana na wataalamu mbalimbali ili kuweza kujenga josho hilo na kuweza kupata faida pia. Mfano mwingine ni kibanio cha ng'ombe. Kibanio ni sehemu iliyojengwa kwa ajili ya kumsaidia mfugaji au mtaalamu wa mfugo kudhibiti mnyama ili asiweze kufurukuta wakati anapewa huduma au mtaalamu anatoa huduma. Usaidie pia katika shughuli mbalimbali, mfano kupima mnyama mwenye mimba, kumsoma mnyama namba sikioni, kumnywesha dawa, kumtibu au kumchinja. Kibanio lazima kijengwe imara kwa kutumia miti migumu au mabomba ya chuma ili mnyama asiweze kuvunja kwa urahisi. Najua ni muhimu sana kumjengea mfugo sehemu kama, kwa sababu wakati mwingine unaweza kukuta anataka na yeye mwenyewe kujihami. Kwa hiyo lazima kujenga hivyo pia kuepusha usumbufu wa yeye kufurukuta wakati mtaalamu anatoa huduma au wewe binafsi unataka kumpa dawa. Hiyo itakusaidia sana kuimarisha kibanio cha ng'ombe. Mfano mwingine ni sehemu ya kuchinjia. Sehemu ya kuchinjia hii ni sehemu ya kumchinjia ng'ombe iliyojengwa kwa sakafu ya zege kwa mwinamo ili damu iweze kutiririka kwa urahisi. Sehemu hii inatakiwa kujengwa mahali pasipo na harufu mbaya au pasipo na mavumbi au moshi wa kawaida. Yaani sehemu hiyo inatakiwa ijengwe sehemu ambapo hapana mavumbi, hapana moshi Au hapana harufu. Huwezi sema unachinja ng'ombe alafu unachinja sehemu yenye karibu na jalala. Yaani hicho ni kitu ambacho hakipo na hakifai kwa ujumla. Mfano mwingine ni mzani ndogo, na hii mzani ndogo hutumika kupima nyama. Hii mzani ndogo hutumika kupima nyama na vitu vingine ambavyo vina uzito unaohitajika kufahamika. Kitu kingine ambacho tunatakiwa tuwe nacho au mfano mwingine ni ngozi, ni banda la ngozi. Banda la ngozi linahitajika katika mashamba ambayo yanachinjia ng'ombe ili kuweza kuwamba ngozi kitaalamu, kwa hivyo kuwa na ngozi zenye thamani kubwa zaidi. Mfano mwingine ni vifaa vingine. Vifaa vingine hivi hutumika katika uzalishaji wa nyama. Mfugaji anatakiwa awe na vifaa mbalimbali. Mfano wa vifaa hivyo ni kama kamba, badizo, chuma cha kung'olea mashina ya pembe na visu. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, hitaji lingine la muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama ni nguvu kazi. Nguvu kazi katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama ni wafanyakazi wanaohitajika ili kufanikisha kazi ya ufugaji. Aina ya wafanyakazi ambao wanahitajika katika ufugaji hao ni kama ifuatavyo. Aina ya kwanza ni wachungaji. Aina hii hufanya kazi ya kuchunga mifugo. Wanatakiwa wawe wanapenda mifugo ili waweze kuwaongoza kwenye maeneo ya maji na malisho. Na malisho yao sio malisho ambayo ni ilimradi, malisho yao ni malisho mazuri na malisho ya kutosha. Aidha, wafugaji wanatakiwa wawe wachunguzi na kutambua wagonjwa au magonjwa ya ng'ombe. Yaani wafugaji hao wanatakiwa wawe makini sana katika kutambua ng'ombe wagonjwa au magonjwa ya ng'ombe, na pia kutoa taarifa mapema, na pia wawe na ujuzi wa kumsaidia ng'ombe anayezaa endapo ng'ombe huyo atakuwa ameshindwa kuzaa. Hii itakuwa inamsaidia sana binafsi kutokupoteza ng'ombe mwingine ambaye amezaliwa. Wawe na utaalamu huo wa kuzalisha ng'ombe. Aina nyingine ni walinzi. Hawa ni wale wanaohakikisha usalama wa mifugo. Wizi wa mifugo ni tatizo lililojitokeza mara kwa mara ambalo husababisha hasara kubwa. Kutokana na hali hiyo, walinzi wanatakiwa wawe waaminifu. Ni vyema wapewe mavazi maalum hasa wakati wa usiku, pamoja na taa au tochi na silaha na filimbi. Hii kuwasaidia kukabiliana changamoto hiyo ya wizi. Kitu kingine ni Vibarua. Hawa ni wafanyakazi wasiokuwa na ajira ya kudumu na kazi zao ni za muda kutokana na mahitaji ya shambani, kwa mfano ujenzi wa uzio, josho na kuchimba mabwawa ya maji. Ni muhimu pia kuwa na vibarua. Kitu kingine ni wataalam. Wataalam ni wafanyakazi waliohitimu mafunzo maalum kwa muda maalum vyuoni, kwa mfano kutibu mfugo, kutunza mifugo na kutunza mahesabu na kumbukumbu. Aina za wafanyakazi zilizotajwa hapo juu zinaweza kutokana na familia au familia na waajiriwa au waajiriwa tu. Hitaji lingine la muhimu katika ufugaji wa ng'ombe wa nyama ni soko. Wafugaji wadogo na wakubwa au mashamba makubwa wanaweza kuuza mifugo katika masoko maalum yajulikanayo kama minada katika siku maalum katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Tunaweza kupeleka mifugo ndani ya masoko hayo na kuweza kuuza mifugo hiyo na kujipatia kipato. Aidha, kutoka katika mashamba makubwa huuzwa moja kwa moja mashambani. Mfugaji anashauriwa kufanya biashara ili mfugaji na wafanyabiashara waweze kufanya biashara ya uhakika na halali na endelevu. Soko lazima liwe na miundombinu na nyenzo muhimu. Kwa hiyo ni muhimu sana unapokuwa na masoko, mfugaji mdogo au mkubwa, lazima mfugaji na mfanyabiashara wafanye biashara ya uhakika na biashara ya halali na endelevu, na masoko yao au soko lao lazima liwe na miundombinu na nyenzo muhimu. Hii itakusaidia katika ufugaji wako wa ng'ombe. Ndugu mpenzi mtazamaji, kufikia hapa sina la ziada, ni kusihi tu usisahau kusubscribe channel hii, kulike, comment na kushare ili uweze kupata vitu vipya na vya uhakika zaidi ndani ya Samdigital Designer. Aliyekuletea makala hii ni Samuel Israeli. Niseme endelea kutazama Profitability Motivation Class kwa mafanikio zaidi. Asante sana.